Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vime happen katika ndoa ya JUX na Priscy huko Nigeria, na moja kati ya vitu hivyo ni issue ya kwamba katika ile harusi yao ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba Diamond Platnumz akiwa kama mtu ambaye amemsindikiza JUX, akiwa kama ameonyesha au amewakilisha marafiki wa JUX kutoka Tanzania, akiwepo na wakina Ommy Dimpoz na washikaji wengine kibao, kina Billnass na watu wengine kibao, kina G Nako naye pia alikuwepo kule Nigeria. Bwana, hawa wote kwa mujibu wa utamaduni wa Kinigeria wote ilibidi walale chini, akiwa JUX ameongoza mbele na JUX naye pia akaambiwa alale chini, aende akaguse miguu ya baba mkwe wake na mama mkwe. Hiyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa utamaduni wa huko Nigeria, ni kwamba ukienda kuoa mwanamke wa Kinigeria lazima ulale chini, utambae kwenda kwa baba mkwe ukamguse miguu, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia. Sasa basi, kwa vile Diamond naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kumsindikiza JUX katika sherehe ile, ilibidi Diamond naye pia alale chini. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana huko mitandaoni kumuona Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba, moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana hapa Tanzania. Msanii mkubwa amebidi atii utamaduni wa Nigeria wa kwenda kulala chini mbele ya baba mkwe wa jamaa ambaye wamemsindikiza ambaye ni Juma JUX. So hiki sio kitu cha ajabu, labda wakadhania kwamba okay, kwa nini wamemfanyia hivi JUX? Hapana, ndivyo hivyo utamaduni ulivyo, na hii ilikuwa ni ndoa ya kimila kwa upande ule wa Nigeria. Hata Davido naye pia aliendaga kulala hivi hivi na kushika miguu ya baba wa mkewe Chioma. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida huko Nigeria. So page mbalimbali hapa Tanzania bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, Nigerian traditional wedding, tazama Juma JUX na wasimamizi wake wakiongozwa na Diamond Platnumz walivyotambarika kabla ya shughuli kuanza. Umeona eh? Lakini pia page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia, huyu ni Juma Lokole naye pia ameshangaa sababu amesema kwamba leo wamepatikana kaka zetu. Lakini pia vile vile page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, bora hata bosi wangu angechelewa kufika. Haya si mateso jamani ka. Huyo ni Juma Lokole ameandika hivyo. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe na kwa ajili ya kupata update zaidi.